Mtumishi alishafika. Mungu ni mwema, amewaongoza salama hapo njiani na mmefika salama. Lakini pia jambo la pili ni mshukuru Mungu kwamba mpo, hata kama sio wengi, lakini mpo. Na siku zote mtu mwingine anaweza akawa anageuka anasema watu hawapo. Lakini ukijiuliza, hivi wewe ni nani? Si ni mtu? Unataka watu gani tena? Wewe ndiye mtu uliyekusudiwa jioni ya leo. Lakini nimshukuru mtumishi pia kwa kukubali wito wetu, na leo tumeanza na vijana, kesho tutakuwa na ratiba nyingine ya wazazi. Na wanasema huwa kwamba mwanzo huwa ni mgumu. Hawa hawa waliopo ndio Mungu ametupatia. Kushukuru sana na karibu sana hapa kwetu Murusi. Na niombe, mimi huwa sina maneno mengi sana, maana nina njaa, nataka nile. Karibu sana ukabidhi madhabahu moja kwa moja.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Habarini za siku. Tunapoweka msingi wa kile ambacho tunatarajia kukipokea kutoka kwa Bwana wiki hii kama vijana, tunapoweka msingi, niombe tusome maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 31. Mwanzo sura ya kwanza mstari wake ni wa 31. Kama umefika hapo sema amina. Amen. Hebu tusome wote, 1 2 twende. Tusome kwa pamoja, 1 2 twende. Haleluya. Tazama, kila kitu alichokifanya ni chema, na tazama ni chema sana, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Hata wewe Mungu alikuumba na alipokuangalia kama kijana wa hapa Murusi, akaona amefanya kitu chema. Kama una mdomo naomba uongee. Akaona amefanya kitu chema. Ngeukie jirani yako mwambie wewe ni kitu chema sana. Mwangalie usoni kwa herufi kubwa, mwambie wewe ni kitu chema sana. Sijui ukijiangalia kwenye kioo ukiwa nyumbani unajiona ni kitu cha aina gani, lakini Mungu anakuona wewe ni kitu chema sana. Mpaka sasa yote ambayo umeyaishi, yote ambayo umeyafanya, yamekupa matokeo gani kwenye maisha yako? Yamekuzalia matunda ya aina gani kwenye maisha yako? Ni muhimu sana kufanya tathmini. Usiishi tu hivi hivi. Kama kijana ambaye unategemea, ngoja niseme namna hii, kuna makundi kama matatu ya watu duniani.
Kundi la kwanza ni wale ambao wanazaliwa halafu wanaishi halafu wanashuhudia wengine wakiandika historia halafu baadaye wanakufa. Juzi nilikuwa nafundisha somo moja kanisani kwetu pale Shalom, na tulisoma andiko la kutoka Mwanzo nafikiri sura ya 5 kama sijasahau mstari wa kwanza mpaka wa 24. Adamu akaumbwa, mke wake naye akaumbwa, wakaishi bustanini, wakaasi, wakaanguka, wakala baada ya kuwa wamekula lile tunda, baadaye wakazaa watoto wa kike na wa kiume. Alafu baadaye Adamu akazaa Seti kwa sura yake na mfano wake, alafu akaishi miaka 930 duniani, alafu akafa. Ameumbwa, amewekwa bustanini, hakuna jema lililoandikwa ambalo liliendelea isipokuwa akaanguka. Baada ya kuanguka akasingizia mke, akasema ni yule mwanamke uliyenipa. Baada ya hapo akapewa adhabu, kilichofuata ni kuzaa, na baada ya kuzaa akasubiri kufa. Seti na yeye akaishi miaka 900 sijui na ngapi, akazaa wana wa kike na wa kiume, akafa. Akafuata sijui nani mwingine na yeye akazaa wa kike na wa kiume, akafa. Wote wanaishi miaka 800, 900, 800, 900, na wote miaka 800, karne 9. Karne 9 duniani. Walichokifanya ni kuzaa, halafu wakafa. Hakuna kinachoandikwa chochote cha manufaa ambacho alikiacha kama alama chini ya jua isipokuwa ni kuzaa kisha wakafa. Mwambie jirani yako, uko duniani hapa kufanya nini? Mwangalie usoni, mwambie naongea na wewe tafadhali. Uko duniani hapa kufanya nini? Wengine mnasubiri muolewe, mzae, alafu mfe. Na mwingine unasubiri uoe, uzae, ufyatue kama Tanzania ya viwanda, alafu ufe. Mwambie jirani yako ninaikataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Ukiteremka pale chini hiyo sura ya 5 mstari wa 24 unasema Henoko akazaliwa, halafu akafanya nini? Akatembea na Mungu. Na ikafika mahali Mungu aliburudishwa na huyu jamaa kuliko wote waliomtangulia, mpaka akasema sasa wewe hautakufa, utaenda mbinguni ukiwa hai. Akanyakuliwa. Natamani kuacha historia duniani. Hiyo amina imepinda. Natamani kuacha historia duniani. Sema amina iliyojaa kabisa. Usikae tu. Vipi? Naganga njaa mwanangu, naganga njaa. Ninatafuta hela ya kula, hela ya kula. Wewe unatakiwa ufe mapema. Maana pumzi ya Mungu unaivuta bure. Sisi Wanyamwezi na Wasukuma miaka ya nyuma huko ilikuwa tunalima sana. Sisi tuna nguvu sana, tunalima sana. Tuna nguvu sana. Unacheki hata mimi. Yeah. Hauamini nijaribishe. Nijaribishe. Nitakuacha umepumzika mahali pema peponi. Kabisa, kwa amani kabisa. Tunalima sana. Na ndio maana hata walipokuja Waarabu, walipokuwa wanatafuta watu wachapakazi, hawakuja Kigoma, walienda Tabora. Wanyamwezi walikuwa na uwezo wa kubeba mizigo kichwani toka Tabora mpaka Bagamoyo, mpaka Zanzibar na kwenda mpaka Oman. Kwa na nguvu sana. Sasa na uwezo wa kulima kweli na kuvuna kweli na kufuga ng'ombe wengi kweli. Sasa tulikuwa tukilima tukavuna, mazao yakawa mengi na ng'ombe wapo, kinachobakia ni kucheza ngoma sasa. Ngoma kwa kwenda mbele na kuongeza mke watatu na wanne na watano, na shughuli inayobakia ni kuzaa. Ng'ombe si wapo, watakunywa maziwa. Mahindi si hapo, watakula ugali. Kwa hiyo mimi baba wa nyumba ni kucheza ngoma mpaka masika nyingine kulima. Kinachobakia ni nini? Kuzaa na kufa. Siku hizi tumeshtuka mwanangu. Zamani tulikuwa tuna ng'ombe 3000 tunalalia ngozi. Siku hizi tumeshtuka. Tunafanya vitu. Mungu hajaruhusu uwepo duniani hapa kwa bahati mbaya. Na Naongea na watu mahali hapa. Kama naongea na wewe nisikie amina. Nataka wiki hii kwa vipindi vichache ambavyo Mungu atatupa kama vijana, niamshe hasira ndani yako. Hatuko hapa kwa bahati mbaya. Tuko hapa kuweka historia chini ya jua. Wanaonielewa waseme amina iliyoshiba. Na hii hapa haijalishi umesoma, hujasoma, mwembamba, mnene, mrefu, mfupi, mweusi, wa kijani, haijalishi. Mungu aliyemo ndani yako ni mkuu sana. Hebu wanaonielewa waseme amina yenye afya. Mwambie jirani yako, kwa mkao wako unaonekana upo ili uzae ufe. Mungu akafanya mapitio ya kile alichokifanya na akasema, tazama ni chema. Mmepotea tena. Akasema tazama ni chema. Maamuzi yako ya jana yanaamua hali yako ya leo. Una taarifa hiyo? Maamuzi uliyoyafanya jana ndipo ulipo hapa leo. Maamuzi unayofanya leo ndipo utakapokuwa kesho. Hebu pitia maamuzi yako ya jana uone yalipokuweka leo. Una uwezo wa kusema uko mahali pema sana, yalikuwa ni maamuzi mema sana, au ulifanya makosa mahali fulani. Na kama kulikuwa na makosa mahali fulani, usiendelee kukaa kwenye makosa wala matunda ya makosa hayo. Umri wako bado una uwezo wa kufanya marekebisho, na Mungu akakupaisha tena, na hata ambao unafikiri wametangulia ukawapita njiani. Hivi ninaongea na watu mahali hapa kabisa, inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana kabisa kabisa, inawezekana. Haleluya. Ninaongea na vijana eh? Wangapi wanasema inawezekana kabisa? Mpe Yesu makofi yaliyoshiba. Ni umri mzuri sana kufanya marekebisho. Ni umri wako mzuri sana kufanya marekebisho. Samaki mkunje angali. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Kuna umri aina ngapi? Kuna mtoto mchanga, kila kitu anategemea, sawa? Anategemea mzazi. Mtoto mchanga kila kitu analia. Akiwa na njaa, joto, amejisaidia, ana homa, yaani amekereka, anataka abebwe. Anao utashi ndani, lakini hawezi kusimamia wala kujieleza utashi wake na kufanya kile anachokitaka. Ni aibu sana kwa kijana wa umri wako ukawa unalialia ovyo kanisani. Dakika mbili, na wewe mbona huonekani kanisani? Mimi nimeingia kanisani, wananicheka eti sketi yangu ni mfele. Huna akili njema. Mmeanza kukasirika asubuhi hivi, ndo tumeanza tuseme. Yaani mimi yani blaza, wewe acha tu. Ni blaza yangu toka nitoke. Na nimemwomba mtaji huu mwaka wa tatu, mwanangu hanipi. Wewe ulimpa? Nataka nikupe changamoto kidogo. Naongea na watu mali yao. Yaani mimi mzee wangu hakunisomesha. Wewe ulimsomesha? Mtoto ndiye mwenye akili tegemezi masaa yote. Aliyepevuka asipoanzishiwa hujianzishia. Amina zimekuwa tatu. Narudia tena ndugu wananchi. Aliyepevuka asipoanzishiwa na mtu hulianzisha mwenyewe. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Naongea na watu mahali hapa. Acha kudeka. Mnanisikia nyinyi wanaume? Na mara nyingi nimewashambulia kweli wanaume kwa sababu wadada hawa hata kama akisema nimekata tamaa, bora niolewe. Sasa wewe utaolewa na nani? Huyu Yesu. Wewe utaolewa na nani ndugu yangu? Kwa hiyo ni hasara kwako kukata tamaa ukiwa unavaa suruali kabisa.
Ni hasara kubwa sana, maana huna pa kwenda. Amen. Kuna umri ule wa utoto naenda, kuna umri wa ujana ambao mnao sasa hivi. Umri wa utoto uko wazi kuingiza vitu, kuinstall vitu mbalimbali kwa ajili ya kesho yako. Ninaongea na watu mahali hapa. Umri wa ujana ni wakati sasa wa kufanya uchaguzi. Vijana mnakabiliwa na changamoto ya kufanya maamuzi. Maisha gani uishi, kozi gani usome, mke gani uoe, mume gani akuoe, ni wapi ukaishi, utaishi Kasulu au uende Mwanza au uende Nzega au uende Kigoma mjini. Yaani kila kitu sasa hivi ndio umri wa kufanya maamuzi, na ukifanya blanda ndogo tu umeharibu kesho yako. Ndio maana tunawahimiza vijana, ni muhimu sana kumkumbatia Mungu na kumweka karibu sana, ili Mungu aziimarishe hatua zako. Naongea na watu mahali hapa, ili Mungu aziimarishe hatua zako. Ni muhimu sana kumkumbatia na kumweka karibu, na kila wakati kufanya mapitio ya maisha yako. Ulifanya maamuzi gani jana? Ulifanya uchaguzi gani jana? Umekupa matokeo gani leo? Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Hapa ndipo sasa unaweka foundation, unaweka msingi wa kesho yako. Amen. Yaani umri wa kwako ni umri mzuri sana ambao unaweza ukareshape, ukabadilisha mfumo wa maisha yako kadiri unavyotaka. Unaweza ukaona, nimeenda hapa pamegoma, ukabomoa bomoa, ukashape upya. Ni kama udongo tunaloanisha, unaunda tena upya. Umri wako huu ndio umri wa kufanya sasa marekebisho na maboresho katika kila kile ambacho unakifanyia maamuzi na kukichagua. Kwa ni muhimu sana wakati bado, ndio maana Biblia ikasema vijana wanazo nini? Nguvu. Nao wamemshinda nani? Yule muovu. Alafu neno la Mungu linakaa kwa kiasi gani ndani yao? Kwa wingi ndani yao. Hakuna umri mzuri kama ujana. Na ndio maana hata wazee mara nyingi wanakataa sana kuzeeka, wanataka tu wawe vijana. Ndio maana siku hizi wanakuambia uzee mwisho huko. Mzee mmoja bwana, babu kabisa, yani mvi za kutosha. Binti mmoja mdogo, shikamoo mzee. Shikamoo nani? Unamzeesha nani? Umri namba tu. Hivi naongea na watu mahali hapa. Hamna anayependa uzee, ujana kila mtu anaufurahia kwa sababu ni umri ambao una uwezo wa kureshape, wa kufanya upya mambo mengi, ukayaseti unavyotaka na bado ukaenda vizuri. Amen. Nimesema umri wa ujana ambao unao ni umri wa kufanya maamuzi na uchaguzi, ni umri pia wa kufanya tathmini na kufanya marekebisho. Na bado unazo nguvu kifikra, unazo nguvu kiroho, unazo nguvu kimwili, unazo nguvu. Kwa una uwezo wa kufanya maamuzi na ukabadilika kadiri ambavyo utaamua mwenyewe. Ukiamua kula bangi utakula tu vizuri, ukiamua kutafuta wadada, yani wewe tu na juhudi zako mwanangu, utakuita jembe, watakuita wembe, lakini kuna umri utafika wembe utakuwa butu na jembe litakuwa butu na shoka litavunjika mpini, na ndipo utakula ulichokipanda. Muone sura yake. Kwa hiyo haleluya. Hivi bado mna mpango wa kunisikiliza nyie watu? Bado mna ratiba ya kunisikiliza? Hebu mpe Yesu makofi aliyoshinda. Ni muhimu sana. Nayo ambaye nimesimama mbele yenu, ninafahamu matunda ya tathmini. Mimi nimekulia maisha ya kihuni, nimeshindikana bado mtoto mdogo sana. Sigara nikaanza bado mdogo sana, bangi na pombe nikaanza bado umri mdogo sana, ugomvi sana. Nilikuwa napigana sana. Siogopi mtu. Kuna manyama mengi. Kulikuwa na msemo mmoja hata kwenye sambusa yamo. Siogopi kupigwa. Wanaume huwa wapigwi, wanaume huwa wanapigana. Ukinizidi ngumi, Mungu ni mwaminifu, Ameumba mawe na fimbo kwa ajili ya wanyonye, na kudunda jiwe na kuchapa fimbo. Kwa nilikulia maisha hayo, na nilichukuliwa na hizi peer groups, mob psychology. Sekondari nimesoma miaka 5 tu, sababu hatukusoma, na tumefika form 2, mtihani umefika na hatujasoma, tumekaribia uhuni, tukaiba mtihani watu 35, tukakatiwa matokeo, tukarudia form 2. Kwa hiyo O level nimesoma miaka 5. Hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya kama kumaliza shule, kwa sababu ndipo unavuna ulichokipanda. Baada tu ya mitihani na kurudi kitaa, ndipo unaenda sasa kuanza kuchukua matokeo uliyoyapanda. Maana matokeo yakitoka unasikia huyu A level Ilboru, huyu Msalato, huyu sijui wapi, wewe 4 imening'inia, unarudi nyumbani. Hakuna kipindi kibaya na chenye stress kama hicho. Kama kuna wanafunzi hapa, kuwa serious. Miaka 4 ambayo umeenda pale shuleni ni kwa ajili ya kuwa equipped, kuwezeshwa. Muda ulionao na nguvu ulizonazo sio za kuspend, ni za kuinvest, sio za kutumia kuchezea, ni za kuwekeza. Wasemaje amina? Umri wako unaweza ukafanya mabadiliko. Amen. Na ndio maana hata kama ni mdada, umri ulionao uso unaweza ukaufanyia, yaani ukaureshape, ukaukoboa, unakoboka. Unanielewa? Ukauwekea lemba, unakubali. Kuna umri unakuja ndugu yangu, ukikoboa vikoboleki. Maana wamepandana sio pole pole, na ukikoboa unasema huyu bibi vipi huyu? Hivi naongea na watu mahali hapa. Umri ulionao una uwezo wa kufanya maboresho, una uwezo wa kufanya marekebisho. Naweka msingi, mnanifuata vizuri eh? Sema tathmini. Sema kwa sauti, tathmini. Uwe na uwezo wa kukaa chini na kufanya mapitio ya maisha yako na kuona umetoka wapi, uko wapi na unaenda wapi. Ni muhimu sana. Vijana oye! Vijana safi! Vijana juu! Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie usinichezee, umekaa na mtu muhimu sana. Sasa ongea kama unamaanisha, mwingine anaongea usinichezee. Ongea kama mtu anayejua anachokisema, mwambie usinichezee, umekaa na mtu muhimu sana hapa. Wale tu walionielewa waseme amina. Umri ulionao una uwezo wa kushaurika na ukabadilika. Umri ulionao, samaki mkunje angali. Umri ulionao unaweza ukashaurika na ukabadilika. Umri ulionao wa mtu anaweza kukuingizia kitu kipya na bado ukakipokea, ukajifunza na ukatembea nacho. Na ndio maana ni ngumu sana kumpa smartphone mtu wa miaka 82. Atakwambia hebu peleka huko, niletee ile ya kwangu ya kubo. Unaelewa eh? Ni rahisi mno kijana kumpa tablet, kumpa kompyuta, kumpa smartphone na ukakaa naye ndani ya nusu saa tu, yani ukampa tu utangulizi, vingine vyote atavipata mwenyewe. Umri wako una uwezo wa kuingiza vitu vipya, kwa sababu ni umri mzuri sana ambapo kila unapokwama, ule mkwamo ulioupata badala ya kukuvunja moyo unakuhimiza kufikiri zaidi. Hiyo ndio inaitwa akili kubwa. Sasa unazila maisha, unazila kazi, unazila kila kitu, alafu unaenda kuomba kwa blaza mpaka hela ya chupi. Blaza, boxer imeisha. Boxer imeisha. Sinaongea na vijana. Nicheke mie. Na kuna wengine hapa mnatamani tu huyu mdingi afe tu, tuuze yale mashamba tugawane. Unategemea urithi.
Jirani yako usoni mwambie kwa kushtuka huku inaonekana huyu jamaa anaongea maisha yako. Na wengine mpaka kuongea umeshindwa, inaonyesha kabisa yani sijui nani alinisimulia maisha yako aisee. Wanaonielewa waseme ndio. Nilikaa nikatathmini nikasema tangia nimeanza kuvuta bangi nimejenga nyumba ngapi? Sina hata moja. Sana sana ni jamii kunikwepa, alafu nataka kuwa mwehu. Nikasema kama bangi imenileta mpaka hapa, imenitenga na familia, imenitenga na jamii, hakuna mlango nitagonga kuomba kazi, shepu yangu imekaa kibangi bangi, na natakia nikubali. Kwa hiyo nanyoa panki fulani ilikuwa na parua yote hii. Alafu hapa ilikuwa nimejaza. Mimi nywele zangu nikizifuga zinaenda. Wakati ndio imeingia fashion ya kuweka ile panki ya ngazi tatu. Hapa chini unakwangua kabisa, alafu zinaingia zile za size ndogo, alafu zinaingia zile za size ya kitanda, alafu ndipo inafuata ile ngoma yenyewe. Ndio kwa napiga hiyo. Alafu naweka na bangi yako mwanaume, macho juu, usawa wa kati namna hii. Nimeinua nondo, kifua kimejaa. Sasa ndugu yangu, utaenda kwa nani akupe kazi? Utaenda kwa nani akuamini kukupa mzigo uende ukazungushe? Utaenda kwa nani akuamini kwamba kweli wewe una nia ya kufanya biashara? Ataona huyu jamaa huyu mwizi huyu. Nikakaa nikafanya tathmini, nikasema disco limenipa faida gani? Wanawake wamenipa faida gani? Ugomvi umenipa faida gani? Ulevi umenipa faida gani? Bangi imenipa faida gani? Alafu ninaelekea wapi? Nilikuwa nimekaa na kawala kangu fulani hivi. Niambia, oya, mimi naokoka. Maana nilikuwa sifanani kabisa na kuokoka. Sifai kabisa kwa matumizi ya binadamu. Lakini moyoni ndani nilisema hivi, kama maisha haya niliyoyachagua yamenifikisha hapa, hebu nijaribu na maisha ya upande wa pili. Kumbe bwana, Biblia nikakuta na yenyewe ilikuwa imeshaniambia zamani, onjeni muone Bwana yu mwema. Hebu mpe Yesu makofi yaliyojaa. Na mpaka sasa hivi sijajuta. Sijajuta. Ninafahamu ninakoenda. Ninayo kesho yangu. Na lazima niache alama duniani. Lazima niache historia duniani. Wanaonielewa na wampe Yesu makofi yaliyoshiba. Haleluya. Umri ulionao ni umri mzuri sana wa kuweza kufanya mabadiliko. Umri mzuri sana wa kuweza kufanya mabadiliko. Amen. Amen.